Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumeweza kufunga safari na lengo na dhumuni bwana ni kumfuata mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Mwanza Irene Chanila. Kama vile ambavyo niliwahi kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Irene Chanila kuwa mwenyekiti wa chipukizi mkoa huu wa Mwanza, nadhani nilikwambia kule mwishoni baada tu ya kutambulishwa rasmi kama mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, nilikwambia tutayafahamu mengi baada ya siku ambapo tukifunga safari kwenda kwao na Irene Chanila. Mambo,
Poa.
what you feel?
I feel very good.
What is your name?
My name is Irene Chanila David.
Tunahitaji tukufahamu kuhusu familia yako pamoja na wewe mpaka kuwa mwenyekiti wa chipukizi Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mwanza.
Mimi kwa majina naitwa Irene Chanila David. Sisi ni watoto watano. Mimi ni mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza kama mnavyomuona, nadhani umemtambua leo, anaitwa Evelyn Chanila David.
Ndiyo.
Wa pili ni mimi, wa tatu ni yule pale anaitwa Eliana Chanila David. Wanne anaitwa Isa Chanila David au Boy Boy. Watano ni Everett Chanila David. Mimi kwangu najisikia vizuri na naingia darasa la sita shule ya Mamtas English Medium. Kwa leo nilifurahi kuja kunitembelea. Asanteni sana. Nilipenda kuwa kiongozi na nikachukua fomu ya wilaya iliisha, kwa nikachukua fomu ya mkoa.
Irene Chanila, wewe ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuwa mwanasiasa?
Kitu gani? Amna. Niliona watoto wengine wanahitaji kiongozi ambao anaweza kuwasimamia na kuwasaidia. Kwa hicho ndo kilishawishi kwa nikaja, lakini mtu kunishawishi amna.
Uliamua wewe mwenyewe?
Ndio.
Labda kuna watu wengine wanaweza wakawa na maswali ya kujiuliza, labda kwa sababu baba yako aliwahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM ndiyo maana na wewe ukaamua kuwa mwenyekiti wa chipukizi na ukaamua kudumbukia kabisa kwenye siasa.
Hapana.
Una maana gani ukisema hapana?
Sio kwamba baba yangu kuwa mwenyekiti na mimi ndo nikataka. Nilitaka tu kuwasaidia watoto wengine. Moyo wangu ndo ulisema, lakini sio kwamba baba yangu kuwa mwenyekiti na mimi nikataka. Hamna. Nilitaka mwenyewe.
Watu wanakuchukuliaje ukiwa shuleni kule na unapokuwa hapa nyumbani ili hali sasa ni mwenyekiti wa chipukizi mkoa huu wa Mwanza?
Wananichukulia vizuri, lakini kawaida tu kama mtu mwenzio, kama mtoto mwenzio.
Unajisikiaje sasa ambapo unapokuwa ni mwenyekiti halafu unahisi kama una cheo kikubwa, sawa, ambacho hicho cheo walikuwa wanatamani wengine kukipata?
Hamna, mimi najisikia vizuri, lakini sio kwamba najua hichi cheo ni kubwa, lakini najisikia vizuri nitapowasaidia watoto wenzangu.
Nini ndoto yako sasa kuhusiana na swala zima la kisiasa?
Ndoto yangu ni kuwa mbunge la vijana.
Mbunge wa vijana.
Ndio.
Ni kwa nini ulipenda kuwa mbunge wa vijana?
Nilipenda ili niwasaidie watu wengine na kuonesha wenyewe wana uwezo.
Role model wako ambaye ana kuinspire kwenye masuala mazima ya kisiasa hapa Tanzania ni nani?
Role model wangu ni mimi mwenyewe.
Unapozungumza kwamba role model wako ni wewe mwenyewe unakuwa na maana gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanajifunza kutoka kwa watu wengine. Aidha, ningemuuliza mtu mwingine angesema kwamba mimi mtu ninayejifunza kwake najifunza kwa Mama Samia Suluhu Hassan, najifunza kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson. Aidha angezungumza kwamba ninajifunza kwa Mheshimiwa Anna Makinda. Lakini kwa nini wewe umesema ni wewe mwenyewe?
Mimi ni mimi mwenyewe sababu Mimi ndo ninachotaka hicho kitu, kwa mimi mwenyewe nitajiinspire.
Okay, labda mpaka sasa una umri wa miaka mingapi umesema?
10.
Una miaka 10. Okay. Irene. Siku ile ya mara ya kwanza kabisa unakuwa mwenyekiti wa chipukizi mkoa huu wa Mwanza, kwanza ulihisi kitu gani kwenye mwili wako?
Nilihisi vizuri tu. Wote viongozi, wote wagombea walikuwa na sifa nzuri, lakini Mwenyezi Mungu alinichagua. Kwa nilihisi vizuri, lakini nilihisi kuwasaidia watoto wengine.
Okay. Nataka nifahamu kidogo, mwenyekiti, unawezaje kuyaongoza masomo yako sasa ukiwa kule shuleni na ili hali uko kwenye siasa? Hauoni ni kama siasa kama vile inakuchukulia muda mwingi sasa ushindwe kufanya vizuri shuleni?
Hapana, hapana. Kwa maana siasa zitakuwepo kwenye weekend. Unaona sasa hivi tumefunga shule, kwa tupo weekend ndio itakuwepo hivyo, lakini siku za shule ni siku za shule.
Labda kwa wenzio wale ambao sasa wako kwenye weekend na holiday, hauoni kama wanasoma halafu wewe ukiwa unafanya siasa?
Hapana. Sio kwamba ni hivyo. Hata kama si nikitoka huko lazima nije nyumbani. Nikija nyumbani kuna mwalimu wangu wa tuition huwa ananifundisha, kwa na mimi pia napataga muda wa kusoma.
Huwa una masaa mangapi ya kusoma kwa mwalimu wako anayekufundisha hapa nyumbani?
Tangu saa 10 hadi saa 1 au saa 12.
Unapofanya kosa sasa wewe kama mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Mwanza, anapohitaji kukupa onyo mama yako, aidha kukupiga kofi au kukufinya umefanya kosa, unahisi anafanya hivyo vipi? Kama mtoto sasa, kama ni mtoto wangu.
Hebu rudia swali lako. Ni
Mama yako kama mama yako, sawa? Anawezaje kukupa adhabu aidha wewe umefanya kosa, halafu ukizingatia wewe ni mwenyekiti wa chipukizi mkoa huu wa Mwanza, halafu cheo chako ni kikubwa?
Mama yangu punishment.
Yes.
Ni kama kawaida tu, sio kwamba nimebadilika, ni kama tu kawaida.
Kwa hiyo kama ni adhabu anakupa adhabu za kama watoto wengine.